Mumeona kuna watu wameanza kuja kuleta kisirani hapo, wale wakina Kioni ambao wanatumwa kukuja kuleta fujo katika United Opposition. Ningependa kuambia Kioni, kama wewe uko kwa United Opposition na huwezi sema one term, wewe ni mole. So kabla mtu yoyote akuja aseme oh, yeye anapinga serikali, unamwambia kwanza aseme nini? One term. Sasa wewe Kioni, enda kwanza useme one term ndio tujue wewe sio mtu wa Ruto. Lakini yeye anakuja wanaongea kizungu mingi hapo, economy sijui nini. Sisi tunasema agenda yetu nambari 1 ni Ruto ni one term. Sasa Kioni aache kuleta confusion. Aache kuleta confusion. Anaanza kusema ati Rigathi ni mtu ya William Ruto. Riggy G anaweza kaa na William Ruto kweli? Haezi. Sisi hatuwezi kaa na William Ruto. Ameua watoto wetu. Ameharibu uchumi wetu. William Ruto must go one term. So Kioni, be warned. Don't bring confusion in the United Opposition. Iko wamama wa soko, wa jikoni iko kitu.
Natarajia ya kwamba mimi Edgar Busiega Mwanga nitamwachia kiti cha ubunge wa Malava. Nasema asahau na ashindwe katika jina la Yesu. Raia, watu wa Malava, mnakubali niache kiti cha Malava niende mpaka kwa debe? Nyinyi mmesema na mimi nitafuata. Sasa nukukalukha kumakhuba ke Malava kano.
Nokhamutufile ya Bulupi West Kabras. Senye khutakha nobusie nende khakunda khatiti khokhurako bana banje balita. Kwa hivyo nenya munzele muri ese ne employer mwene. Kichira khulonda nende likhuwa lya soerea. Mbe na khakasi khanje mama khunyakhana mwanyakhana. Mberese nafasi sheria. Mbona ni kasi ya nasoma nze nombe mu parliament. Na serumushira maarifa kenako khunegotiate ili khube khune bank eMalava.
Ni kwamba tufanye kazi pamoja. Tumekuwa na mikutano tena kwa kukubali mwaliko wetu. Na vile nimewaambia, mkutano ilikuwa planning meeting, ile ya kuandika majina, ya kujua huyu ni karani wetu, huyu atafanya nini, huyu atafanya nini. Kiongejea kabisa na hakuna kazi tungefanya. So tukasema kwamba tuende pale Forest Inn, tukasema bado ni ile ile tu. Tukienda pale kwa ile hoteli ya kuwa impeached, tukasema kwa sababu tumetofautishana kisiasa, sisi tuende tuunde chama chetu ambayo iko katika Kenya Kwanza. Nilitoka hapo nikaenda nikachaguliwa kama katibu mkuu wa chama cha
Mama khunyakhana mwanyakhana. Mberese nafasi.